The breath of life.
And Jesus, the breath of life. Hii ya chini usome Genesis 2:7.
2 verse 7.
2:7. Yesu pumzi ya uhai. Shikanisha mikono yako. Sema ule uhai shika hivi. Nira ivunjike. Sema nira ivunjike.
Nira ivunjike, pesa ije.
Pesa ije. Vile nimevaa smartwatch, maisha yako yawe smart.
Vile nimevaa smartwatch, maisha yangu yawe smart.
Sema amina.
Amen.
Tumpe Yesu makofi. Utashangazwa. Mimi nimekwambia tutashangazwa. Mwenye kalamu. Kenya School of Government. Nani? Yeah. Haya, unafanya huko ama ni neema tu? Haya, kuja nikuandike. Mtoto wako utakuwa na neema kubwa sana. Unasikia? Mlinde kwa sababu kuna neema iko kwa huyu mtoto. Mwaka ya neema. Msomeshe vizuri, akae na mambo ya Mungu, atakuja kuwa na sauti sana. Sauti yake itasikika mbali. Anaitwa nani? Neema, sio? Ako na neema kubwa, sauti yake itasikika mbali, kwa sababu huyu ni mtoto amezaliwa na taa yake inawaka. Kwa hiyo kutakuwa na majaribu kwa huyu mtoto, lakini maombi yako na kuzidi kumweka wakfu kwa Mungu utamsaidia. Sio? Ya, kwa sababu ako taa yake inawaka sana, inawaka sana. Utaenda utamwekelea mkono na huko tukaandika hapo. Genesis 2:7. Utamwekelea mkono, mwambie uhai wa Yesu Kristo uzidi kudumu ndani yako, na kule Mungu alikusudia ufike akufikishe. Jesus. Shika. Dunga hii mstari. Uko unaishi wapi? Basi, basi wapi? Basi ngapi?
Inaitwa Mkoroshoni.
Kwa hivyo umetoka huko. Unatoka huko unakuja hapa Dar es Salaam. Na kuna mwingine anaishi hapa hapa na hapa na hapa hapa, ako round kukushinda. Eh? Basi. Huyo Mungu ambaye unamlipia gharama kutoka basi. Kwa hivyo hata ukija mjamzito huko kutoka basi. Jumapili.